Wenu wasije wakakataa. Mstari mmoja, mstari wa 21 turudi hapo. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa.
Sawa, twende. Aliyepata Waefeso 6:4, wamepata tunaye soma. 6 mstari wa 4.
Waefeso 6 Mstari wa 4 unasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Naomba utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza juu ya wazazi na watoto. Kwa maana nyingine, watu hupenda kuliita somo hili malezi ya watoto. Malezi ya watoto, wazazi na watoto. Ni wajibu wa kanisa tujifunze vitu hivi sisi kama wazazi. Siku za nyuma nilikuwa nafundisha kwa habari ya sisi kama watoto tuishije na wazazi wetu. Leo tunaangalia sisi kama wazazi tufanye nini kwa ajili ya watoto. Kila mmoja hapa ni mzazi. Kila mmoja hapa ni mzazi. Aidha ni mzazi mtarajiwa au ni mzazi wa sasa, lakini kila mmoja ni mzazi. Hapa tunaangalia wazazi na watoto. Anza na kipengele cha kwanza, ni wajibu muhimu wa wazazi kuwapa watoto wao maelekezo na kuwarudi kwa namna ya Kikristo. Tumesoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 4, Biblia inasema nanyi akina baba. Kwa maana nyingine, kwa tafsiri nzuri ya Biblia, Biblia inamaanisha nanyi wazazi msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Nimeanza kwa kusema ni wajibu wa wazazi kuwapa watoto wao maelekezo na kuwarudi kwa namna ya Kikristo. Kipengele cha pili, wazazi wanapaswa kuwa mfano wa maisha na mwenendo wa Kikristo, wakijali zaidi wokovu wa watoto wao kuliko kazi zao, taaluma, huduma katika kanisa au msimamo wao wa kijamii. Zaburi 127 mstari wa 3, andika, utasoma kwa wakati wako. Kipengele cha pili kinasema wazazi wanapaswa kuwa mfano wa maisha na mwenendo wa Kikristo. Hapo tukiweka koma, tunaweza tukasema sasa tuanze kuangalia. Mwalimu anasema wazazi wanapaswa kuwa mfano wa maisha na mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mzazi ni mfano wa maisha, mwalimu anasema. Kila mmoja hapa nimesema ni mzazi. Kama sio sasa hivi basi ni mzazi mtarajiwa. Lakini hapa tunapaswa kuwa mfano wa maisha na mwenendo wa Kikristo. Kanisani mzazi ni mchungaji, si ndio? Si ndio watumishi wa Bwana? Ukiwa na mzazi mlevi utasema una mzazi mchungaji? Mimi niko kwa mchungaji.
Tukiacha wale wa nyumbani, tukienda katika mwenendo wa Kikristo, utasema una mzazi wa kiroho? Hapana. Mchungaji ni mfano wa mzazi kanisani, kiroho na kimwili. Mzazi anapaswa kuwa mfano. Maana yake mzazi, chukulie mfano mchungaji akifundisha maombi, anapaswa kuwa mwombaji. Akifundisha utoaji, anapaswa kuwa mtoaji. Akifundisha kuvaa vizuri, anapaswa kuvaa vizuri. Akifundisha kuwahi kanisani, na nisikilize, yaani maisha tu yanapaswa kuwa mfano kabla ya vitendo. Maisha yako, si ndio? Maisha yangu yaambatane sasa na vitendo, alafu wewe ujifunze. Sijui mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa eh? Nikisema mimi mchungaji mzazi tuwahi, maana yake lazima niwahi ili wewe uendelee kujifunza kwa vitendo. Unaonaje nikitangaza kuwahi alafu nikawa mchelewaji kabisa? Kuna kitu cha kujifunza? Lazima nitakuwa kwazo hata usiposema. Lazima nimeshakuwa nini? Kwazo. Haleluya. Sasa na sisi wazazi tunajifunza mzazi. Wangapi ni wazazi? Wangapi ni wazazi? Tuinue mikono mpaka niwaone vizuri kabisa. Asante sana. Nimesema hapa wote sisi ni wazazi. Kama huna watoto basi wewe ni mzazi mtarajiwa.
Amina.
Wangapi ni wazazi hapa? Amen. Asante sana. Michael, wewe sio mzazi mwanangu? Mbona hujainua mkono? Inua basi. Asante sana. Sisi sote ni wazazi. Tunapaswa kuwa mfano wa maisha na mwenendo wa Kikristo nyumbani. Nazungumzia nyumbani kabisa. Nanielewa? Nazungumzia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Ili tuwe mfano wa maisha kwa wale watoto tunaoishi nao. Kama baba hujaokoka, mama umeokoka, bado unatakiwa uwe nini? Mfano wa familia yako. Watoto waishi kwa kukuiga wewe mzazi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nazungumza maisha ya Kikristo. Sawa? Na mwalimu anasema huku tukiujali zaidi wokovu wa watoto wetu kuliko kazi zetu. Kwa maana ya kwamba mzazi anaweza akajali kazi zake sana kuliko maisha ya mtoto ya Kikristo. Tutayaona maandiko, tutaendelea kuona maandiko, lakini endelea kunielewa. Mwalimu anamaanisha hivi: mzazi, jali maisha ya watoto wako ili wawe Wakristo wakamilifu kuliko kazi zako sana. Anamaanisha hivi, kuna wazazi, niangalieni usoni, Ili msisahau. Kuna wazazi wanajali kazi zao sana kuliko watoto na familia zao. Yaani hata umshitue saa 8 za usiku atazungumza habari za madeni na biashara, ndio ndoto zake. Familia haimo kichwani mwake. Mwalimu anatukumbusha leo, tunakumbushana wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo wazazi tunakumbushana, tujali na watoto, tukumbuke na watoto kuliko kazi zetu sana. Hapa kila mmoja na kazi zake, si ndio jamani? Lakini pengine umewazaa Kulwa na Doto, hata hujui Doto ni yupi na Kulwa ni yupi, kwa sababu unaondoka wamelala, unarudi wamelala. Huna muda hata wa kuongea na watoto. Maana yake ili watoto waukulie wokovu na Ukristo vizuri, wazazi wote, kama bahati mbaya mwingine hajaokoka basi, lakini huyo ambaye Biblia inasema kwa wewe wokovu unaweza ukapatikana kwenye familia yako, uwe na muda na watoto wako. Lakini kama kuna familia zimejaliwa, kwa mfano ya Mwalimu Samuel na mke wake hapo, mmejaliwa hapo, wote mmeokoka, basi muwe na muda watoto, muwe na muda nao. Wanafanya ibada nyumbani. Sitaki kufanya research saa hizi, nianze kuuliza mtoto mmoja mmoja, mnafanyaga ibada nyumbani? Sielewi majibu yatakayotokea. Lakini nimeonywa na Roho Mtakatifu. Wangapi tunafanyaga ibada nyumbani? Amen. Pale nyumbani kuwe na viongozi wa ibada, si ndio? Kwa mfano Mwalimu Samuel ana watoto wangapi? Wanne. Sawa. Wa kwanza huyo hapo, wa pili huyo hapo, wa tatu huyo hapo, wa nne huyo hapo. Kuna wazee wa kanisa, wawepo na mashemasi, wawepo na viongozi wa ibada. Unawapangia ibada kila siku. Tujali watoto wetu kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tujali watoto wetu kwenye mambo ya Mungu. Kule nje kuna msemo wanasema, samaki mkunje angali mkavu, si ndio? Eh? Umkunje akiwa mkavu. Amen. Mnanisikiliza, asanteni sana. Kwa hiyo mwalimu anasema wazazi tunapaswa kuwa mfano, lakini vile vile hapa anamaanisha nini? Tukiwa na muda na watoto wetu na tukawajali watoto wetu, basi tuwe mfano. Tuwe nini? Mfano wa kufanya nini? Wa kuigwa. Watoto wetu watuige katika yale tunayoyafanya kwenye maisha yetu ya kiroho. Maana yake hatuwezi kufundisha watoto kuomba kama sisi hatuombi. Kama baba unaombaga unasinzia kila siku, wale watoto watakuwa na mambo na mwamko wa maombi? Hapana. Mama, kama unaomba huku unasinzia, wale watoto watakuwa na mwamko wa maombi? Tujali watoto wetu. Na anasema kuliko taaluma zetu. Bado humo humo kwenye makazi yetu, mataaluma yetu huko. Au huduma katika kanisa.
Hapo sasa tunaenda mpaka sisi wachungaji. Bize na kanisa, bize na kanisa, wapo kabisa. Nakuta mwingine sasa ndo mzee wa kanisa, toka kazini, kanisani, watoto hamna habari kabisa. Anasema unaweza ukasema kwamba ni kazi ya Mungu sawa, lakini lile kanisa la nyumbani nani analiongoza na unalijalije? Au msimamo wao kijamii, kwenye mambo ya jamii huko, yaani tunakuwa mstari wa mbele kuliko watoto. Hivyo najua familia nyingi zinaamini kule kucheka na watoto, kununua viatu, kununua nguo, kununua chakula, kuwapeleka shule za international, hayo ndiyo malezi bora. Lakini cha kwanza, watu wa Mungu, tuwaokoe kizazi chetu na dunia mbaya. Tuwaokoe watoto wetu na dunia kulingana na neno la Mungu kama tulivyosoma na katika Agano la Kale. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7, unasemaje? Kumbukumbu la Torati, tutaendelea tu kuelewana. Sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Biblia inasema ni wajibu wa wazazi kuwapa watoto wao malezi yanayoandaa watoto wao kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Biblia inamaanisha ni sisi, ni familia, sio kanisa, sio shule inayoweza kuwajibika kumfundisha mtoto wako maisha ya kiroho. Ni wewe mzazi. Watumishi wa Mungu, mnanitazama vizuri? Mstari wa 7 unasemaje? Twende tuusome pamoja. Uwafundishe. Hebu tuusome pamoja.
Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, uketipo katika nyumba yako,
Mhm. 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 Asante sana. Tena anasema uwafundishe kwa nini? Inayoambiwa hapo sio shule ya Jumapili ya kanisani. Wazazi tuko pamoja?
Amen.
Anayeambiwa sio shule ya Jumapili kanisani, wala sio shule hizi tunazowapeleka. Biblia imemtaka mwenye kiini hasa cha malezi ya mtoto ni mzazi. Sasa hebu kila mmoja ajihoji, anakaa muda gani na watoto wake? Hata wale wanawake ambao tulikuwa tunategemewa sana kulea watoto, siku hizi sio kivile. Wakati mwingine na sisi tunachakalika. Baba anaamka huko na mama anaamka huko, akitoka kazini kwenye mikoba na wapi mnaita eh? Alafu tunapiga simu, watoto wamekunywa uji, wameoga, wamefanya hiki na hiki. Unakuta vitoto unavikuta vinasinzia, havina muda na mama, havina muda na baba. Hivi ninaeleweka au naongea? Utakuja kuelewa wakishaibukia, unawakazania kuja kanisani, hawakuelewi. Ndio utaanza kuyakumbuka haya maneno. Mimi kwa napendeka kumtolea mfano kijana wangu ninayeishi naye. Wakati nimeanza kuishi naye nilipata shida sana.
Ana wazazi ambao ni wachakalikaji kidogo kimaisha. Sasa alipofika, ila na wao wanakiri kwa sehemu alikuwa ameanza kuwapiga chenga. Sasa ilikuwa kila ninachomwambia juu ya masuala ya ibada haelewi. Siku moja nikamuuliza, hivi kwa nini kila ninapokusisitiza kwenda kanisani hutaki? Akanijibu wazi, mimi sijazoea kwenda kanisani. Nilikuwa nimezoea kubaki kuchochea maharage. Na wengine tu hapa tumewaacha wanachochea maharage. Eti si wapo eh? Sasa Biblia imetupa wajibu wa kwanza sisi wazazi kulea watoto wetu. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia imetupa wajibu wa kwanza wa sisi kulea watoto wetu kabla ya Sunday school kanisani, kabla ya shule. Wajibu amepewa nani? Mzazi. Unajua mzazi ana jukumu kubwa sana kwenye malezi. Na mtu ambaye ana ushawishi kwa mtoto kusikilizwa vizuri na mtoto akatekeleza vizuri ni yule wa karibu yake, anayemjali kwa karibu na anayemhudumia kwa karibu. Ukimwonya ukamsaidia kwa upendo, anaweza kukusikiliza vizuri. Sasa tukiacha historia zote, tukiacha maneno mengi yote, mzazi amepewa wajibu wa kwanza. Na ndio maana huwa tunasema hivi, mtoto akiwa tumboni anasikia. Unanielewa? Ndio maana wale watoto walipokutanishwa Mariamu na Elizabeti, Biblia inasema kitoto kichanga kiliruka wapi? Tumboni. Tena usiache kumnenea mtoto akiwa bado yuko tumboni, eti ni mimba haelewi. Ukiwa mvivu wa ibada, ukiwa mjamzito, yule mtoto utajifungua mvivu wa ibada. Ukiwa mvivu wa kuoga, atakuwa hataki kuoga. Ukiwa mroho wa chochote kile, utamzaa wa aina hiyo hiyo. Mtoto anaumbika na mzazi tangu akiwa tumboni. Safari moja nilikuwa nagombana na binti yangu Neema. Katoto bado kadogo. Kakaka anataka vile viazi vile vya shambani vile. Ukikapa kingine hakati. Tukatengenezea viazi mviringo hivi sijui umevilainisha hakataki. Nikatengenezea vile vitu sote hakataki. Kalikuwa kanataka ugali na viazi. Yaani ukimtengea anakula. Na ni katoto kadogo. Sasa mama akawa anajiuliza, huyu mtoto sijui vipi. Nikamwambia ukiwa mjamzito ulipenda hivi vyakula. Akasema ni kweli. Nikamwambia basi. Kwa hiyo mtoto lazima anapata vitu maambukizo mazuri kutoka kwa nani? Kwa mzazi. Na ndio maana tunasema Mungu alivyo mwaminifu, anatupa watoto wakiwa wachanga, haongei. Nanielewa? Ili atakapoanza kuongea neno la kwanza amelitoa kwako mzazi. Sasa unamwambukiza nini mtoto?
Mwalimu Samuel hapa amesema watoto wake wanapenda kushukuru mpaka wakila chakula wanashukuru mpaka yule mdogo. Ni jinsi unavyomfundisha. Kale ka kwetu pale sisi tumekafundisha. Kakimaliza kula tunakaambia haya shukuru. Akajui kuongea, nakuta mtu anafanya mikono yote. Anaonyesha ishara ya nini? Lakini kajifunza, kafundishwa. Na watoto wanashika sana. Kabla hajanyonya tulifundisha mama yake kwamba mtoto kabla hajanyonya mwambie amshukuru Mungu na aombee ziwa ndo anyonye. Yaani akilitoa ziwa hivi mama yake kama hawajaomba mtoto hanyonya, kama analia analia mpaka akisikia kuomba ndo anaanza kunyonya. Hivi hivi anakuwa analia anagaragara tu pale kifuani. Mwisho anasema amen, ndo anaanza kunyonya. Amefundishwa. Umepewa mtoto hasikii, atakachokisikia cha kwanza cha kutoka kwako mzazi. Sasa anasikia nini? Umeona umuhimu wa kulea watoto wetu? Hasemi, hasikii, haoni. Ili yote utakayoyafanya ayatoe kwako mzazi, wajibu wa kwanza. Je, unamfundisha kuomba? Je, unamfundisha kufanya vitu gani? Kutamka vitu gani? Yale ya kwanza utakayomfundisha ndiyo atakayoyadaka. Kwa hiyo wazazi tuna wajibu mkubwa kulea watoto, kufundisha mambo ya nyumbani mwa Mungu, tuwafundishe maombi, tuwafundishe kusoma Biblia, tuwafundishe. Tunakazania sana wasome vitabu vya shuleni na kadhalika. Biblia wanasoma wakiwa nyumbani? Au akifika nyumbani cha kwanza, sikatai vyote vifanyike. Umeshafanya homework? Hayo huwa tunasahau? Hapana. Je, umeshamuuliza ameomba au amesoma Biblia? Tuwaambukize watoto wetu mambo ya Mungu. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Tuambukize watoto wetu mambo ya Mungu. Na wazazi, watoto nimetangulia kusema wanatusikia sana sisi wazazi kuliko mtu yeyote. Watoto ambao mimi siko karibu nao hawezi wakanisikia sana kuliko wewe unayekaa nao karibu. Tusiache. Na mtoto nilishasema, hata kama ni mkubwa kama Amos huyo hapo. Hebu simama Amos wakuone. Kama bado yuko mikononi mwako, huyo ni mtoto. Fundisha, fuatilia, onya. Kama anajiona ameshaota ndevu akaoe basi, na yeye azalishe familia yake aondoke hapo, lakini kama bado yuko hapo ni mtoto. Fundisha, onya, saidia. Nikimaanisha hata sisi tunaokaa na vijana wakubwa kama hawa na mabinti kama hawa, tusiwaangalie tu. Mungu ametuletea hapo, wako mikononi mwetu, ni familia na ni watoto wetu. Asante. Tuonye, tufundishe, tuketipo, tulalapo. Wanapenda kusema, mwalimu anasema hata mle vyumbani mwako, ukutani mwako umeweka picha gani? Za Yanga na Simba tu, eh? Hatukagui vyumba, lakini sijui tutakuta picha gani. Nakuta watoto wamebandika picha za wale wachezaji maarufu, wabandikie na maandiko.
Mazuri yanayowafaa wasiyasahau, yanakaa ukutani chumbani au sebuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenye wajibu wa kulea watoto ni mzazi. Kama huna sababu ya kupeleka mtoto kwa bibi au kwa baba, lea mwenyewe.
Amen.
Ni wajibu wa nani? Wa mzazi. Lea mwenyewe. Wewe ndiye Mungu amekupa hiyo baraka, amekupa hiyo neema ya kulea watoto wako. Au shangazi au mjomba, kwa nini umempeleka mtoto? Nimejisikia akakae na bibi yake. Bibi alishakuzaa wewe, amemaliza zamu yake, na wewe zamu yako kulea. Humu sana sio, lakini kuna makanisa mengine ukienda, watoto wa miaka 2.5, wa miaka 3 vimeshapelekwa bodi. Nani anaenda kukafundisha kule? Kule katafundishwa how are you, good morning, good morning teacher. Mambo ya Yesu kule mtoto atafundishwa. Ndio maana hata siku moja nilisema hivi, unajua mimi ninapowakazania tujenge darasa, nina maono makubwa vile vile mengine mengi tu. Niangalieni vizuri. Ninapowakazania tujenge darasa, sio la kufundishia mambo ya rohoni peke yake hapa kanisani. Hapa tutaanzisha na chekechea. Unanielewa? Ndio maono yaliyopo. Watoto wetu tukiwafundisha mambo ya Mungu, mnanielewa? Na tuwalete, ila sio kule. Hapa tutaanzisha na chekechea ya kanisa letu. Makanisa yetu tumekaa tumekutwa tu, yani hatujishughulishi, hatuna chekechea, hatuna vitu vya kuambukiza watoto wakiwa bado wadogo. Mnanielewa? Utakuta tunapeleka watoto wetu wakasome chekechea kwenye shule za na nini? Sijui ndio hivyo, mimi sijuani. Lakini si mmenielewa? Au Sabato. Na uzuri mimi shule mnazowasomesha watoto sijawahi kuuliza unasomesha shule ya kanisa gani. Lakini usije ukashangaa mtoto anaambukizwa vitu akiwa mdogo. Unanielewa? Na hakuna mtu anayeanzisha vile vitu, wana malengo yao pia. Au hao wana malengo yao. Ndio maana na sisi tunakazana tuendelee kukiokoa kizazi chetu. Sasa unapowapeleka, baada ya muda wanakuambia mimi nataka nikasomee usista, utakataa? Utajiuliza nani kamfundisha, ameyatoa wapi? Ulimpeleka mwenyewe kwa miguu yako, tangulia kwenda shuleni. Wanafikiri hawaambukizwi kule? Na ndio maana nakazana na nyinyi, wakiambukizwa kule kabla sisi hatujaona shule zetu, huku wakazanieni sasa kuwafundisha kwa bidii kung'oa.
Unanielewa? Wanafanya nini? Mimi nishauliza kwa maswali wakati nafundisha darasa kipindi fulani hapa. Sasa hivi wameshakuwa hawa watoto. Tena mmoja nimesikia anabanabana wazazi wake. Anasema mimi nitasomea upadre. Lakini siku wakati nafundisha nikaulizwa maswali. Mchungaji. Kakike kakauliza, kwani vibaya nikisomea usista? Nikajiuliza kametoa wapi? Baadaye nikakumbuka. Unaona? Sasa mzazi ukipeleka kule jioni, hakikisha unang'oa vile vitu. Unanielewa? Unanielewa? Alafu wape muda wa maswali. Utaulizwa maswali mpaka ambayo mengine utashtuka mwenyewe, kumbe na hili analijua, kumbe na hili lipo. Wape muda wa maswali. Kama mimi nilivyo hapa siku ile wakati nawafundisha. Kaka yuko kakiume akauliza, kwani ni vibaya mchungaji nikienda kusomea upadri? Padri ni neno mchungaji. Lakini sasa jinsi linavyoeleweka Tanzania lina maana ya, si ndio? Sasa ukipeleka kalisha na wewe fundisha. Nafundisha imani ya Biblia unayoiamini wewe. Ukikaa nyumbani wafundishe watoto unachokiamini. Kwa nini unaitwa Mkristo? Kwa nini unasema umeokoka? Wafundishe watoto waelewe, wafundishe njia ya wokovu, waokoke. Tunakaa na watoto, ukimuuliza uliokoka lini, anakwambia nimekulia humu humu kwenye dini hii. Uliokoka lini? Mimi nilizaliwa humu humu, wazazi wangu walikuwa wanasali humu humu. Jamani, si nimetoa mfano kina Brian wako humu, kina Dani wa mzee wa kanisa pale wako hapa, si ndio? Kadani kamezaliwa humu. Natoa mfano wa katoto ninapokaelewa, si ndio? Mpaka sasa hivi kako form 1. Kamezaliwa humu humu. Sasa kasipoongozwa, kakafundishwa vizuri vile tumefundishwa mpaka na Roho Mtakatifu kamejaa, si ndio? Sasa natolea mfano wa kingine kalikuwa kanakuwa hajafundishwa. Haya, hakana siku ambayo kalikata shauri binafsi, unanielewa? Maana yake ashuhudiwe kweli kazaliwa humu, lakini kaa naye, mfundishe wokovu, mfundishe ukulie wokovu, mfundishe Roho Mtakatifu, unanielewa? Mfundishe kitu gani tunachokiamini, halafu siku nyingine muongoze sala ya toba. Tunakaa watoto hatuwaongozi sala ya toba. Biblia inasema kwa kumkiri Yesu, niangalieni vizuri, kwa kinywa chako utaokoka. Wazazi, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utafanya nini? Tunakaa na watoto hawajawahi kumkiri Yesu kwa vinywa vyao. Je, wameokoka? Bado. Kibibilia bado. Aokoke mwenyewe. Mtoto wako wa kwanza nani? Godfrey. Akiri wokovu kwa kinywa chake na aongozwe sala ya nini? Wakati mwingine kweli wanaongozwa huku kwa walimu wao, lakini wewe kama mzazi unawajibika kumuuliza mtoto, umeokoka?
Kuzaliwa kiroho. Tunaukandiaga ubwabwa kwenye kuzaliwa kimwili. Na kiroho je? Mkumbushe mtoto, umeokoka, umezaliwa mara ya pili, tembea kama Mkristo. Wajibu wa mzazi kwa mtoto. Saa ngapi? Eh? Aha, karibia namaliza. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11. Mmoja nisomee. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11. Sura ya 2.
Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10. Biblia inasema, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana, wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Na dakika chache tu hapa. Hapa tumesoma andiko la kitabu cha Waamuzi linawahusu Israeli. Wangapi bado wananisikiliza? Linawahusu Israeli. Biblia inasema tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao, maana yake walikufa. Walifanyaje? Alafu anasema kikainuka kizazi kingine nyuma yao, maana yake wakaja kizazi kingine. Alafu anasema ambacho hakikumjua nani? Unajua hiyo inaumiza sana. Hawa wenzetu, nisikilize, hawa hawakujali kufundisha maneno ya Mungu kwa kizazi walichokuwa, yaani kizazi hadi kizazi. Kuna kizazi hawakujali kukifundisha maneno ya Mungu. Matokeo yake sasa likainuka taifa la watu ambao hawamjui nani? Wana Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi hapa kwa mfano Betheli tuwe tunaabudu tu sisi watu wazima. Hawa watoto tuwasahau, tuwaache, tusiwe tunawafundisha. Na ndio maana mimi wanapenda kabisa, yani walimu, Mungu awape neema na mzigo zaidi siku hadi siku kufundisha watoto kwa mzigo. Mna kazi kubwa. Yaani haya mnaofundisha hawa watoto ni kanisa. Sasa kiinuke kizazi, kwa mfano hiki tulicho nacho hapa kisifundishwe vizuri inavyotakiwa, imani, maneno ya Mungu, eh? Wasipofundishwa vizuri, sisi tukapita tukafa. Kadri umri unavyoenda na kufa kunasogea, si ndio? Ukiona mvi zimejaa kichwani, ndio na kufa kumefanya nini? Tukiacha na kufa kwa bahati mbaya, vijana wanapokufa sasa hivi, lakini kadri mtu umri unavyoenda ndivyo kufa kunavyosogea. Sasa kizazi chetu kinapita, Tunaenda tunakufa. Wale wanaotufuata sisi nyuma yetu wanakuja ambao hawamchi Mungu, hawamjui Mungu. Betheli inaharibika. Wanabaki sasa na historia tu, walio wachache waliobaki. Yaani hili kanisa lilikuwaga kiroho, lilikuwaga nini? Kwa sababu hatujawafundisha kina Charity. Sijui mnanielewa? Yaani kina Charity hao wadogo zao tuwafundishe kwa bidii. Sijui mnanielewa? Kina Aisam Waimbe kama sisi, waombe kama sisi, wafanye mambo ya kimungu kama sisi, watoe kama sisi. Ndio maana waambiaga wazazi, fundisheni watoto na utoaji, mpe sadaka nzuri, kama ni elfu elfu, kama ni 2,000 2,000, wafundisheni na kutoa mafungu ya 10. Ukija kuanza kumfundisha, amekulia kanisani, anakuwa kama Isaac huyu hapa, ndio anaanza kumkazania atoe fungu la 10, hamtaelewana. Afadhali anza kikaongea nje, pengine ukimfundisha ataelewa, maana akatoka nje. Aliyezaliwa humu usipomwahi kumfundisha hutamuokota baadaye. Mfundishe kila senti aitolee fungu la nini? La 10. Na ndio maana mimi kwa kuwathamini na kuwajali watoto wajisikie na wao ni washiriki. Hiki hapa chombo chao cha sadaka kizuri na wao. Na ndio maana najenga kanisa zuri la watoto ili wamwabudu Mungu na wao vizuri. Hivi mnanielewa? Tutengeneze mazingira mazuri ya watoto kumjua Mungu. Wana wa Israeli wakapoteza kizazi, kikaja kizazi kisichomjua nani? Hawakuwafundisha mambo ya Mungu. Hakikisha una muda na watoto wako, wafundishe mambo ya Mungu, wafundishe Biblia, wapangie zamu ya kusoma neno la Mungu. Ndio maana hata kanisa letu mimi nalipenda, limetoa vile vitabu vya ibada za familia. Wangapi wanavyo? Familia ya Damiani, familia ya kwangu kule. Kwa vinauzako pale bookshop, mwende maduka ya vitabu pale mjini. Unajua watu waliookoka jamani. Yaani sisi ni wazembe kwenye mambo ya Mungu. Ni wazembe sana. Naambiaga nunueni vitabu mjisomee, mtapata maarifa. Unatembea na Biblia tu, ukianza kuisoma iko kama gazeti hata huielewi. Afadhali gazeti unaweza ukalielewa. Biblia bila wakati mwingine kuichanganua na vitabu na vitabu na vitabu, kuielewa ni kazi. Sasa kuna vitabu vilishatolewa vya ibada za familia. Ukiwa nacho unapata masomo ya kila siku, na kila siku unamwambia mtoto leo zamu yako kuhubiri, leo zamu yako. Akimaliza kuhubiri kama ameshindwa, unamsaidia. Mama Zai, Mama Zai, watoto unawafanyiaga ibada nyumbani usiku?
Kusema ukweli mchungaji, huwa nafanya mimi.
Eh?
Kusema ukweli huwa sifanyi, huwa nafanya mimi kama mimi.
Unafanya wewe kama wewe. Watoto wanakuwa wameshalala. Sasa si unaona wanalala? Hakikisha kabla wanalala saa ngapi?
Tuseme kwenye saa 2.
Saa 2. Saa 1 hakikisha umewafanyia ibada. Yaani hata kama hujaivisha chakula bado, wakusanye. Waambieni njoni kwanza tufanye ibada, halafu tutakula. Unaona eh? Unaambia wewe imbisha pambio. Wewe fanya hivi. Tena watoto watapenda, wao wenyewe watakuwa wanakudai. Mama ibada. Mimi kila siku naambia nakaa na kale katoto kadogo. Asante mama. Naamini kuanzia leo utafanya ibada. Mama Adivera, Mwalimu Adivera, kwako mama unafanya ibada usiku na watoto? Unafanya? Eh? Tafuteni na vile vitabu vya ibada. Tafuteni kabisa. Na Mungu atawapa neema. Mama Zai, unafanya ibada na watoto nyumbani? Amina. Hata kama akibaki mmoja, wengine wameenda shule, mfundishe kufanya ibada nyumbani. Huyu hapa, hebu yuko wapi Mama Zai? Amelala? Yuko wapi? Inue wamuone. Mimi sina naye namtolea mfano. Huyu hapa. Yule mtoto ni mtukutu, ni mtundu, anafanya fujo zote nyumbani. Hata kama analia kile kilio cha mpaka mwisho, ukishamwambia haya, huyu hapa. Ukishamwambia ni saa ya ibada. Tena wakati mwingine ukitaka anyamaze, wewe mwambie tu ni saa ya ibada. Kaa tuombe. Atafanya huko anatafuta kochi la kukaa. Anakaa, alafu anakuja.
Na mikono. Anatulia, anajua Mungu akifanya fujo unamtandika, unamwambia Mungu anaheshimiwa, kaa tufanye ibada. Lakini sasa hivi keshazoea, akisikia tu ibada, hata kama anafanya fujo, anakimbia anakaa. Atapiga makofi, ataomba, akichoka analala usingizi hapo hapo, hafanyi fujo. Sasa mtoto kama yule anaelewa maana ya ibada. Hawa wenye ndevu, eh? Hawa wenye ndevu je? Si ni zaidi jamani, watu wa Mungu. Hebu tuwafundishe watoto mambo ya Mungu. Najua leo mtaniona, yani mnaona kama nawachosha, lakini mimi ndo nawaambieni ukweli. Wafundisheni watoto mambo ya kiroho, wafundisheni mambo ya kimwili kwenye familia, wafundisheni. Hili somo nitaendelea nalo, sijaishia hapa, tutaendelea kujifunza na siku nyingine tutaangalia vitu vingine pia. Lakini leo nimekazia, fanyeni ibada na familia, muwe na muda na watoto. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wafundisheni watoto kumcha Mungu, wamwogope Mungu. Na si hayo tu, wafundisheni hata kuwajali watumishi wa Mungu. Sawa?
Amen.
Wafundisheni watoto mchungaji ni nani, kuhani ni nani, waishije na mchungaji, wafanye nini kwa mchungaji. Utakuta watoto watamfurahia mchungaji, watalipenda kanisa, kwa sababu kanisa ni mchungaji. Watoto wakimpenda mchungaji, watalipenda kanisa. Mungu awabariki. Mwenye nyongeza. Mwenye nyongeza yuko Mwalimu Rehema. Changamka basi. Mwenye nyongeza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Mimi kwa kweli somo limenibariki, na hata asubuhi nilikuwa nafundisha watoto wangu kule darasani, wanafunzi, namna ya kuyaishi maisha ndani ya Kristo. Wakati mchungaji anafundisha, amenikumbusha siku moja mimi na dada yangu huko Dar es Salaam, alipeleka mwanae shule za Kiislamu, akawa anasoma kwenye ile shule. Tukawa tunaona mtoto alitoka shule jioni, tukamwambia anaitwa Colin, "Colin, njoo kwangu ukaoge." Tunamkuta yuko chumbani kajifunika ile kanga ya kuogea, yuko chini kapiga magoti, anafanya hivi, anainuka, anainama, yaani jinsi wanavyokuwa wanaswali. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kufuatilia shule ambazo tunapeleka watoto wetu. Ilitokea vile kama mara tatu hivi mpaka dawa ikabidi amhamishe mtoto apeleke shule nyingine.
Naona?
Amina.
Haya, anakutwa nyumbani yuko amejifunika nini? Anainama. Alafu wewe uko, Bwana Yesu asifiwe. Naona vitu yani hapo ni madhehebu mawili tayari ndani. Alafu wewe unaona kawaida tu ni shule, sio shule. Mimi leo sisi wachungaji tunajua siri nyingi sana. Ila naambieni hiyo sio shule. Ni kanisa. Msipokazana kung'oa wanakuwa navyo. Karibu katibu. Amen.
Kwa kweli nimefurahi kwa sababu kuna vitu niliweza kujifunza mbele ya wanafunzi na tumejifunza kwa habari ya Daudi na Adonia. Kwa wanangu kwamba Biblia kitabu chetu ilionyesha kwamba Daudi alimlea Adonia afanye anachokitaka, na baadaye akataka ufalme wake ambao baba yake bado yuko kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inamaanisha nini? Kwamba wewe unapomlea mtoto leo, ukimlea vizuri utavuna matunda ya malezi yako. Usipomlea vizuri utavuna pia matunda ya malezi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unakuta watu wengi wanasema mzazi yule alishashindwa kumlea mwanaye. Sasa tukija kwenye wokovu, Yesu alitolea mfano mrahisi sana, akasema mtu akitaka kujenga mnara ni sharti apige nini? Hesabu, azijue gharama ili asijenge mnara ukafika nusu.
Alikuwa anamaanisha kwamba mtu yeyote anayetaka kumfuata ni lazima apige hesabu, aangalie kitu gani anakipoteza kwa kumfuata Yesu na kitu gani anakipata kwa kumfuata Yesu. Kwa malezi yana impact ya mtoto kumchagua Yesu kama hajawa na mizigo mingi au kama hajawa na vitu vingi vya kuvipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimwachia mtoto kwa mlea, huyo ndo anaruka ukuta, huyo ndo anaenda kwenye disco. Ndio maana ni siku moja niliwauliza wazazi hapa, nani huwa anaruhusu mtoto wake Krismasi anaenda disco? Kama huwa unamruhusu mtoto wako anaenda disco, usishangae akaenda boarding ukaja ukaletewa barua kwamba mtoto wako anafukuzwa shule kwa sababu aliruka kwenda wapi? Disco. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tukiwalea hivyo, hata siku kija kimwambia mwanangu, unatakiwa sasa umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utashangaa anakubali, kwa sababu akiangalia anaona hata cha kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama amelelewa akaachwa hivyo, akawa mwananzengo huko, kila tabia mbaya anayo, yaani anaanza kufikiria sasa, mimi nitaweza kuokoka mama? Mimi navutaga bangi, mimi nafanyaga hivi, mimi nafanyaga hivi, nitaweza kuokoka? Kwa unaona tayari anaanza kuona ugumu kwamba kumbe Yesu mimi nilishamkataa siku nyingi. Kwa hata leo ukiniambia unanirudisha niongoze sala ya toba, anakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu ana mambo mengi ya kuyapoteza. Kwa malezi yana impact ya kumsaidia mtoto kuja kumkubali Yesu anapofika mahali pa kufanya yeye maamuzi, inakuwa ni rahisi kuliko akiachiliwa, inakuja kuwa ngumu kumpokea Yesu.
Amen. Malizia na mwalimu kule nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyie vijana, msaidie mwalimu anatembea na maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nauliza swali, ni mtoto wa miaka mingapi anapaswa kuongoza sala ya toba?
Wazazi, wazazi, hapa kuna walimu na wazazi. Anapofikia umri wa kufahamu mema na mabaya. Sasa kufahamu mema na mabaya ni miaka mingapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kwa kuongezea hapo kwamba tuna hesabu mtoto anapoweza kufahamu mema na mabaya ni kujitambua. Kiserikali wamecategorize miaka. Kwa mfano mtoto akivuka miaka 10, yaani kuanzia miaka 8 mpaka 15, itategemea na adaptation ya mtoto ana upeo wa kiasi gani. Wengine huwa ni mwepesi sana, jinsia ya kike huwa na ufahamu zaidi kuliko jinsia ya kiume, lakini pia itategemea sasa na nature ya kama tulivyojifunza hapo. Kwa hiyo kwenye adult anapoacha rika la utoto, kuna rika la utoto na la ujana. Anapoliacha rika la utoto kwenda kwenye ujana katikati hapo, wengine wanasema anaelewa kuanzia miaka 8 kwenda mpaka 15, itategemea yeye ana adaptation ya kiasi gani. Asante.
Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kujibu swali siko mbali na wachangiaji waliopita kwamba ni pale mtoto ambapo atafahamu jema na baya, lakini hasa kama ni mtoto wa kanisani, hasa atakapokuwa anafundishwa lile neno kila siku, kuna mkazania kumhubiria yeye achukue maamuzi yeye kama yeye ya kumkiri Kristo. Naweza nikajitolea mfano mimi nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani, lakini nilikuja kuokoka mwenyewe nikiwa form 1 mwaka 2014. Ndio nilikuja kuokoka mwenyewe na hakuniambia mtu. Ilikuwa ibadani kama hivi, imeisha ibadani, imeisha ibada. Baada ya kutoka nikatoka nikamfuata mchungaji, nikamwambia mchungaji, nataka kuokoka, niongoze sala ya toba. Lakini hii yote ilitokana na nini? Na mafundisho. Unafundishwa kanisani, lakini pia unakutana na watu wanakuambia unatakiwa kuokoka licha ya kuwa huko nini kanisani. Kwa hiyo nilichukua maamuzi mimi kama mimi, baada ya kuambiwa neno kwamba natakiwa Kuokoka mimi kama mimi, japokuwa nimekulia wapi? Kanisani. Kwa mtoto akishajua mema na mabaya, afundishwe kwamba anatakiwa kuokoka.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa majibu mazuri hayo. Kose amejitolea mfano yeye mwenyewe, amekulia kanisani na kweli ni mtoto wa mchungaji, lakini baadaye alikuja akaokoka yeye kama yeye. Na kibibilia nimekwambia, anayeenda mbinguni hatuokoki kwa sababu tuna dhambi au hatuna dhambi. Tunaokoka kwa sababu ya tunapaswa tumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana Adamu na Hawa walipoasi, mwanadamu kwa asili anazaliwa na dhambi. Kwa hiyo usipomtubisha mtoto, ina maana huyo mwanao hajaokoka bado, hajamkiri Yesu. Kwa hiyo mtu akimkiri Yesu ndo anafikia kuenda wapi? Mbinguni. Sasa swali la umri, mwalimu hapa amejibu umri mzuri sana, kuanzia miaka 8, 9, 10 mpaka 13, 15, ule wote ni umri wa kusaidiwa mtoto. Haina maana ukimtubisha leo basi ukamkuta anafanya vitu vibaya ukaanza kumhukumu. Hapana. Ndio maana Biblia inasema tumlee mtoto katika njia ipasayo, hakika hata iache hata atakapokuwa nini? Mzee. Ina maana ya kwamba katika siku zake zote hizo hapo katikati, hata kama shetani atapiga kumnyang'anya, yani amtolee kile alichonacho, lakini neno moyoni mwake halitaondoka. Atakumbuka, nilifundishwa, nilionywa, nilielekezwa. Kwa hiyo mpaka uzeeni kwake hapo katikati lazima neno litafanya kazi katika maisha yake. Kwa hiyo katika umri huo, miaka 9, miaka 10, huwa tunafundishana hata kanisani, tusiwe tunawahukumu watoto. Pengine anaanza kufanya vitu vibaya, anaanza wewe unasali, halafu sasa ndio maana tunakataa kubatiza watoto wa miaka 12 mara 11, unang'ang'ana abatizwe, anaelewa? Kwa hiyo miaka 8, 9, 10 ni umri mzuri kwa kizazi tulicho nacho kuwaongoza sala ya toba. Anakaa anajijua, na unaendelea kila siku kumfundisha kwamba umeshaokoka, usifanye hivi, umeshaokoka, na usikate tamaa kumsaidia siku zote mpaka ufahamu wake utakapokuwa umetanuka na umepanuka vizuri, anajitambua na kujielewa. Mungu awabariki. Tutaendelea siku nyingine na somo letu.